Je, tunaona kwamba ni nani atasimama mbadala wetu? Sasa jamii ijue ni nani atakayesimama mbadala wetu, sababu sisi hatuna nafasi, sisi tuna shida, sisi tuna matatizo, hatuwezi kusoma. Ni nani atakayekuja kushika mbadala wetu kusoma? Nani? Kuna mtu tunamtegemea kwamba huyo sasa atakuja asome alafu awanufaishe watu wote? Au sisi ndio tunatakiwa sasa tujitolee muhanga katika jambo hili? Sisi nafsi zetu kama hatuko tayari, maana kuna baadhi ya watu wao hawako tayari kwa sababu hawana muda, lakini pia kwa mwenendo wanaokwenda nao hata watoto wao pia hawako tayari na wao wasome, hawako tayari watoto wao wasome dini. Taangalia kafika sura gani huyu sasa, yuko darasa la ngapi? Yuko darasa la 5. Sasa hivi bwana itabidi asiende madrasa. Sasa hivi anakwenda, kuna mtihani wa darasa la 7 unakuja miaka 3 mbele. Kwa hiyo kaingia darasa la 5, atajiandaa na mtihani wa darasa la 7. Pale darasa la 5, akiwa darasa la 6, akiingia darasa la 7, miaka yote hiyo kwenye maandalizi ya mtihani wa darasa la 7. Kwa madrasa hata kwenda tena. Na wale wenye vijichembe vya imani kidogo kwa mbali, basi ataomba basi angalau aende Jumamosi na Jumapili mtoto wake. Baba yeye iko mbio na kazi, atafuta riziki, atafuta school fees, atafuta hiki, atafuta kile, watoto wake wasome, watoto wake wale, watoto wake waishi, wavae vizuri. Baba huyo. Watoto nao wako mbio katika kusoma, hawana muda wa wao kuja kusoma madrasa. Sasa tumwachia nani jambo hili? Hili ndio jambo la kujiuliza. Jambo hili ni la nani? Ni nani atakuwa mwalimu wa kuwafundisha watu madrasa? Nani? Sisi wenyewe hatuna muda, watoto wetu hatuko tayari na wao wawe katika hali hiyo. Nani? Hili ndio jambo kubwa la kujiuliza hivi sasa. Na ukiona baadhi ya wazazi sasa aamua kwamba huyu mwanangu aende akasome madrasa, pengine shule amefanya vibaya, hana akili kwa ufupi, kujiandaa kote huko tangu darasa la 5, lakini bado hazijamngalia namba, hamna kitu. Atafanywe muhawala, basi angalau akasome hapa, basi akasome hapa, basi aende VETA, kote kwa kafeli. Sasa mimi naona huyu sasa aende madrasa. Kwa hiyo ndio jambo la mwisho kabisa hilo, labda aende madrasa. Au amekwenda maskuli huku ameharibika, kuvuta bangi, amekuwa chokoraa sasa, asikii, kila shule anayokwenda afukuzwa kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Kwa hiyo kwa nyumbani amezagaa zagaa pale, tufanyeje huyu? Mimi naona huyu tumpeleke madrasa huyu. Yani hilo linakuwa ndio chaguo la mwisho kabisa kwa wazazi sasa. Hivi kweli huko walimu wa madrasa watakiwa watu wa aina hiyo, waliofeli, wenye adabu mbovu, wasiojitambua, ndio waende wakaisome dini? Kweli tuna nia kweli hasa, tuna dhamira hasa ya haki kabisa ya sawa sawa katika kuinusuru dini yetu sisi? Ndio pale wazazi wanapokuwa wanaambiwa na baadhi ya waalimu, kwa sababu serikali imeweka utaratibu wa kusoma, mwanafunzi ataingia skuli wakati fulani na muda wa kutoka ni wakati fulani. Wametazama kama ni wizara ya elimu na wadau wa mambo ya elimu kwamba kiuwezo wa mwanafunzi kwa siku anaweza kuhimili kusoma kwa masaa kadhaa, na hivyo ndivyo ilivyo.
Sisi tunaposoma huko katika vyuo tulikuwa tukisoma, tunasoma masomo maalum, mambo ya tarbia na mambo ya turuq tadris. Turuq tadris ni somo maalum la ualimu, la namna ya wewe kuwafundisha wanafunzi, namna ya kuandaa masomo, namna ya kuandaa mtaala wa kusomesha, namna ya kufanya kadha, mambo yote yanayohusiana na elimu. Ni somo muhimu sana lasomeshwa katika masomo ya dini, ile la somo kwa Kiarabu. Na somo la tarbia, mambo ya malezi, na ilmu nafs at-tarbawi, ni masomo yanayosomeshwa kimaumbile ya mwanadamu, hasa mtoto mdogo. Huwezi kumsomesha masaa 12 au anashughulishwa na jambo la kusoma tangu asubuhi saa 12, na wengine waamka saa 11 katika baadhi ya miji. Hata watu hawaja kwenda msikitini, watoto washaamka kwa barabarani wasubiri school bus. Aende skuli, aingie darasani, tena atoke saa 12 jioni, eti kwa sababu baada ya saa 9:30 kuna somo lazima, somo ya ziada. Sasa muda wote huu kutoka asubuhi mpaka saa 9 kama hajaelewa, utamuelewesha nini wewe mwalimu? Utamuelewesha kitu gani mpaka aelewe huyu? Muda wote uko naye tangu asubuhi, tena wala hapati wakati wa kulala kwamba eti ikifika mchana basi watoto wapumzike walale. Hakuna. Inawezekana kweli hiyo? Sasa baadhi ya wazazi pia huambiwa na walimu kwamba sasa huyu wajua darasa la 6 anajiandaa na mtihani wa darasa la 7, kwa hiyo lazima alipiwe pesa za tuition mpaka saa 12, na siku ya Jumamosi pia aje. Ile Jumamosi ambayo watoto tunakwenda madrasa, sasa kuna baadhi ya walimu kwa makusudi. Sasa hapa ninachozungumza sizungumzii upande hao walimu, mimi siko hao kwao, kwa sababu wao wengiwa na malengo yao binafsi. Yote haya kwanza kwa upande wao ni kwamba hawatekelezi wajibu wao ipasavyo, ndio maana wanafanya namna hii, na hii inakuwa ni aina katika aina za biashara. Sasa mimi sizungumzii upande wao zaidi, lakini wewe mzazi unakubali vipi? Huyu si mtoto wako? Wewe una haki ya kuhoji kule kwamba asoma nini, kasomeshwa kitu gani, ile somo la ziada ni lipi, huyu ana matatizo gani, kwa nini hakuelewa somo la leo? Si umeshafundisha hesabu? Hesabu fulani hizi, hii ndio somo la leo lililopangwa na serikali kwamba kwa mwaka huu atakiwa kwa mujibu wa mtaala uliopo itabidi asome somo hili. Ushapanga lesson planning yako, iko nao mwalimu, siku na skimu, si kitu gani, umelielewesha somo hili. Ilikuwaje hajaelewa huyu? Labda kuna tatizo, kuna shida, labda matatizo ya kiakili huyu. Kwa hiyo apewe nafasi maalum tumwangalie. Hakuna kitu hicho. Wazazi wao washaambiwa bwana, sitabidi mlipie tuition, mtoto hajaingia hapa, unajua kuna maandalizi na nini, na wao wanakubali. Yeye haangalii kwamba ataathirika vipi katika jambo lake la kusoma dini huyu mtoto, kwa namna yeye alivyoghilibiwa kwa jambo la dunia. Sasa wazazi wanakuwa wanakubali na watoto wao wanawakosesha kusoma elimu ya dini, na akishamaliza darasa la 7 khalas, humpati tena, humpati tena mpaka atakapofeli form 4. Akishafeli huko form 4 huko, kichwa kishafurugwa kila kitu, ndo atakuja kwako sasa. Sasa sisi tuna mpango gani na hii dini? Mimi nazungumza na watu ambao wanaonekana wana mahaba na mapenzi ya dini, washaamua wao wenyewe. Mbona watu hatuonyeshi sisi wenyewe kwamba tunataka kusoma, wala hatuna mkakati kwa watoto wetu kwamba wasome dini? Waache wende maskuli, tugawane nao wakati asubuhi mpaka saa 9:30 watu wametoka maskuli, sasa zamu ya madrasa. Na ukiangalia hata huko zamani, kipindi cha nyuma tukisoma madrasa sisi tulikuwa tunasoma hivyo. Mimi sikumbuki kuna siku nilikuwa na tuition hata siku moja, hata siku moja. Ya kazi gani sasa? Tunatoka skuli madrasa. Tena kuna wakati sisi tulisoma Ukitoka skuli ni saa 10 asubuhi mwaingia, mwatoka saa 6, saa 8 mwarudi tena, saa 10 mwatoka skuli. Wakati wa nyuma kidogo, wakati wa Hassan Mwinyi nadhani kipindi cha pili akaja akabadilisha utaratibu, ikawa utaratibu ni kutoka saa 8 skuli au saa 8:30 kama sijasahau. Basi ikawa ni sahali, alifanya vile ili watu wawe madrasa. Ikawa alhamdulillah, tutoka saa 8 shule, saa 10 uko kwa madrasa, mpaka saa 12, saa 11, saa 1 kasoro mtoka madrasa mrudi zenu nyumbani. Leo umejua umesoma peji moja katika Qur'ani, umesoma na hadithi mbili. Kesho umesoma peji moja, umesoma na nahwu kidogo. Kesho hivyo hivyo ndio mwasoma hivyo mwenda. Sasa leo hamuwapi watoto wenu nafasi za kusoma madrasa, watasoma lini? Kwa hiyo tuna mpango gani sisi na hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Au kuna watu tumewaweka hao ndio watasoma dini? Hao kina nani? Sasa sisi wenyewe tunaona kwamba mtu anaweza kugusagusa akashakimbia, huyo kashika njia kenda zake. Yuko wapi? Sio auza maembe huko, si wapi? Sio alima mananasi huko, sio akatamkaa wapi huko, sio auza duka. Yaani upuzi kama huo uko mwingi, na ni vijana wadogo wa barobaro. Nini maisha bwana? Sawa maisha. Jambo hili tumwachia nani? Ndio suala la msingi. Ni nani tutakayemwachia jambo hili la kusoma dini? Nani atasoma dini na ni nani ataisomesha hii dini? Lakini nawaambia Allah subhanahu wa ta'ala, inna rabbaka labil mirsad. Na yeye ndo anatuambia wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Kama nyinyi mtageuka, Allah subhanahu wa ta'ala atawabadilisha watu wengine wasiokuwa nyinyi, kisha wao hawatakuwa kama nyinyi. Nenda, umeshaamua kwenda, nenda kaangalie mambo yako, fanya shughuli zako. Dini haikutegemei wewe. Alafu uone kwamba dini itakufa kwa sababu wewe bwana mkubwa, wewe na watoto wako mmeamua kuisusia dini. Nendeni, nendeni zenuni. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum.